Kaziwa, lakini hatimaye wamebana wakaachia. Kesho tunarejea viwanjani kwa raha zetu, kwa raha zako shabiki wangu. Baada ya tena taarifa hizi zimeendelea kutiliwa baraka na dua kutoka kwa Wizara ya Michezo, walisema kwamba michezo ile ambayo ina utangamano lakini haina hatari sana ya maambukizi kama vile mchezo wa soka, netiboli, volleyball, hewa Allah, twendeni tukacheze tufurahike. Lakini kuna wale michezo mingine ambayo ina utangamano sana kama michezo ya karate, kama judo, boxing na mengine mengine itakuwa na kuelezea hapo baadaye, hiyo haitaweza kuregea. Lakini kwa sasa, yani kwa utaratibu huo tunaregea viwanjani. SA zungumza nami kupitia kwa 22155. Kidogo kulikuwa na matatizo ya angavu, lakini sasa hivi mambo ni sawa sawa. Kwa hivyo wewe usukume ujumbe wako, alafu na mimi nitasema asekujua pia kujue. Na sasa twende moja kwa moja kuna ile mechi Kakamega Homeboys dhidi ya Vihiga United. Vihiga wamerejea katika ligi wakiwa na kocha wao Sam Okoth, vijana chipukizi. Alafu tunataka twende tukamsikize huyu rafiki shabiki nambari 1 wa klabu cha Kakamega Homeboys, Bwana Kamanda anajiita kutoka kule, tumpate kwa njia ya simu kama yuko tayari. Haya, naambiwa bado wanaendelea kumtafuta, Twende tukapate zile ratiba basi haraka upesi, tuangalie mechi za Jumapili. Tulikuwa tumetazama mechi za Jumamosi. Jumapili kuna timu Bidco. Bidco nayo FC inarejea katika ligi kuu ya soka nchini Kenya baada ya miaka 20. Wamefuta makocha 23 ndio kumpata Anthony huyo Akhulia ambao wamerejesha katika ligi. Walimaliza nafasi ya pili katika msimu wa NSL. Alafu na vile vile tazama Nairobi City Stars katika mechi za Jumapili, wao walimaliza nafasi ya kwanza katika ligi ya NSL dhidi ya Nzoia. Alafu Bidco anacheza na Western Stima, kisha Kariobangi Sharks dhidi ya Wazito, alafu KCB na Posta Rangers. Na kwa sasa twende tukaangalie Francis Kimanzi, mkufunzi yule wa timu ya Wazito. Alipewa timu ile akasema wacha ajaribu kuitendea haki na aambie watu watatukoma wale wanaotudharau, kwa sababu mchicha ama ule mti mdogo na wanza ndio hugeuka ukaja kwa mbuyu. Francis Kimanzi anazungumziaje kikosi chake cha Wazito? Francis Kimanzi, haya, ametoa kauli ile ya Francis Kimanzi kuhusiana na Wazito. Alafu baada ya pale tutakuwa basi tunakwenda kuangalia pia Bidco na maandalizi yao. Na sasa naambiwa yule bwana kutoka Kakamega tumempata. Naam, haya tuanze na Kimanzi.
Kwenye tukiwa na bahati pia, sababu majeraha ni machache, ambayo ni kitu pia muhimu sana, manake inamaanisha wale walimu walikuwa hapa kabla sisi walikuwa pia wamefanya kazi mzuri. Wachezaji pia, wale wachezaji ambao wako hapa ni wachezaji ambao ni wachezaji wazuri, wana uwezo fulani, ni ile tu kuwapatia kidogo, tuwazindikishe kidogo, tuone kama they can improve their performance, na pia kwetu inaweza kuwa ni nzuri zaidi. Kusema kweli, first training, first test, tunataka kuangalia the technical, tunataka kuangalia the attitude ya players, the mood in the training camp vile uko, unajua the training facility na kila kitu. Na nafikiria from the players, the technical ability is good, the attitude is positive. It's positive, hiyo ndio kitu muhimu siku ya kwanza. Mwanzo waga ni shukurani sana ukiingia kwenye klabu kute pia kuna team balance ya young players, na unapata pia kidogo kuna wale pia young kwa league na kuna wale pia wako experienced kwa league in terms of performance na the number of years wamekuwa kwa ligi na what they have achieved kwa league. So hiyo yote ni it's a good blend, but now we put the history aside and we focus with one concept, the concept in Wazito that everybody must work for one common objective. Kwa hivyo sisi wote tutie hiyo nguvu yote, wale wadogo wale wana less experience, wale the newcomers in the league and the ones who have been in the league for long, at least we work for a common objective. Hiyo ndio muhimu sana kwetu.
Naam, na kwa sasa nampata kamanda yule wa timu ile ya Kakamega Homeboys ambapo watakuwa wanakipiga dhidi ya Vihiga United. Vihiga inarejea kutoka ligi ya NSL na anasema wamewakamia, watakoma, watashika adabu. Kamanda, mechi ya kesho ina ugumu gani hasa tukizingatia ni chipukizi hawa na wana moto sana?
Kwanza kabisa ningependa kuambia Wakenya kwamba nashukuru kwa soka kwa kurejea baada ya sintofahamu ya corona, na nawaambia kesho tutakuwa tuna ushindi, maanake ukiangalia kikosi chetu cha Kakamega Homeboys tumekuwa na ile kujibuild,